Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye channel ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia namna ya kuongeza mauzo yetu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, kwenye huduma. Uongezeje mauzo? Kumbuka, mwanadamu yeyote ili aweze kufanikiwa lazima awe na huduma, bidhaa au kitu pekee ambacho yupo anakifanya kama ni uwekezaji kitakachoweza kumtengeneza apate kipato. Sasa unapokuwa na kitu unauza, iwe ni huduma, ni kazi, ni biashara, kuna mbinu za kuongeza mauzo. Kwa sababu usipoongeza mauzo huwezi ukapata kitu cha ziada. Usipopata kitu cha ziada hutoweza kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo cha kwanza cha kuzingatia, lazima ufafanue uwazi wa wateja wako. Lazima uweze kufafanua uwazi wa wateja wako. Na wateja huwa tunaangalia masuala ya umri, wana umri gani, ni wa kiume, wa kike, je ni watoto, wanapata pesa ngapi, yani wanaingiza pesa ngapi, je wanavutiwa na nini na vipaumbele vyao ni vipi? Hayo ni maswali ambayo lazima uyajue, kwa sababu hutoweza kutatua tatizo la mtu kama hautomjua vizuri. Lakini pia lazima utumie mbinu za kujaribu kupiga simu, kuongea na wateja. Tengeneza huo utaratibu wa kuwa unawasiliana na wateja wako. Lakini pia tumia matangazo. Ni matangazo gani ambayo unaweza kuyatumia? Je, ni business card? Je, ni unatumia Google, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok? Wapi ambako unataka utangaze ile biashara? Lakini pia tengeneza kuongeza uuzaji wa bidhaa zako kwa kujiunganisha na wateja wapya. Nikiwa na maana gani? Usichoke kutafuta wateja wapya. Hao wateja wapya utawatumia, utawachukua, utawapataje? Kwanza, una uwezo wa kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia una uwezo wa kukuza maelekezo yako ya ndani juu ya ile bidhaa. Unapoitangaza bidhaa vizuri, watu wakaijua, ina maana ni rahisi sana ile bidhaa kuvutiwa nayo. Lakini pia dumisha mahusiano vizuri na watu. Kuna watu wengi tunaanzisha biashara lakini bado hatuongei vizuri na wale watu ambao tunawahudumia. Lakini pia lazima utekeleze mpango wa kuhitaji. Mteja anapokuwa hajaridhika na bidhaa, tengeneza mpango wa kuweza kumsikiliza, kuongea naye vizuri ili uweze kumjenga zaidi na kuzidi kumvuta kwako. Lakini kitu kingine, ongeza mauzo kwa kutoa thamani ya juu zaidi. Kuongeza thamani unafanyaje? Fanya bidhaa iwe nzuri, ina muonekano mzuri, umbo zuri, lakini pia iwe na thamani, iwe inavutia, lakini pia iwe na umuhimu. Lakini pia unao uwezo wa kuongeza huduma ya mauzo kwa kutoa vitu bure, kwamba ukinunua hichi mimi nitakuongeza hichi bure, ukinunua bidhaa fulani nitakuongeza hivi. Lakini pia unaongeza mauzo kwa kuuza faida ya bidhaa, sio bidhaa. Kwa sababu watu wengi, kwa nini hatupati wateja kwenye kazi zetu, biashara zetu, huduma zetu? Kwa sababu tukiwa tunauza huwa tunaangalia kwamba bana, mi bidhaa yangu labda ni kubwa, bidhaa yangu ina tabia moja mbili. Hapana, tunaangalia je, tunapata nini kwenye ile bidhaa. Watu wengi huwa wanapenda wanunue kile wanachokipata, sio jinsi kilivyo. Lakini pia ongeza mauzo kwa kuwasilisha zile bidhaa zako kwa ufanisi. Kuna watu wapo kwenye kuuza lakini hawawezi wakaeleza bidhaa zao. Kwa ndo maana muda mwingine inakuwa ni changamoto sana kufanya mauzo makubwa zaidi. Lakini pia lazima uuze faida yako ya ushindani. Nikiwa na maana gani? Kwamba kuza faida yako ya ushindani, kwamba kwenye ushindani wa biashara, labda mnauza ni nguo au mnauza ni nyumba au unauza magari, hakikisha unaweza kumanage ushindani vizuri kwa kuweka bei nzuri, lakini pia kwa kuwa na bidhaa nzuri na kwa kuweka matangazo sawa. Lakini kingine cha kufanya, lazima uchague bei inayofaa, kwa sababu mauzo yoyote huwa yanahitaji bei iwe inafaa. Sasa bei inayofaa iweje? Kwanza hakikisha Ujumbe unakuwa wazi juu ya bidhaa yako, una uwezo wa kuilebo, lakini pia maudhui lazima yawe wazi ili mtu asichanganyikiwe, kama ni mitandaoni, kama ni kwenye barua pepe, kama ni kwenye blog, kama ni LinkedIn, kama ni TikTok, kama ni Facebook, YouTube, podcast, weka maelezo yanayojitosheleza juu ya hiyo bidhaa. Lakini pia ongeza mauzo kwa kufanya miamala mingi zaidi au mikubwa zaidi. Kwa hiyo hapo kwenye kuuza una uwezo wa kufanya kitu hichi kimoja. Either niuze kwa bei ya juu, niuze miamala michache lakini nipate faida kubwa, au niuze bei ya chini, niuze nyingi mara nyingi, yani niuze kwa watu wengi bado nipate faida ambayo ni nyingi. Sasa hapa ndo tunaangalia kaa kwa hali ya juu kwamba kwenye soko uwe unauza kwa bei ya juu, ambapo kwamba utaweza kusaidia kwamba hata kama nikiuza kwa wachache. Lakini sasa hiyo inategemea pia ni bidhaa gani, hususan bidhaa ambazo unaweza upange bei ya juu ni zile bidhaa ambazo unazalisha mwenyewe. Lakini pia kitu cha msingi, lazima uwe tayari kutafuta fursa za kuuza kwa wateja wengi zaidi. Fursa ya kuuza kwa wateja wengi zaidi moja kwa moja ni inasaidia. Nikiwa na maana gani? Unao uwezo wa kuongeza bidhaa zako ili faida ipande, au unao uwezo wa kufanya mauzo kwa bei ya chini ili mradi mauzo yawe ni mengi zaidi. Lakini pia ili uweze kuongeza mauzo, jitahidi kuhudhuria mafunzo mbalimbali yanayoweza kukupa ujuzi mkubwa zaidi. Kwa mfano kama sisi ukitutafuta, tutaweza kukuongoza, tutaweza kukufundisha, tutaweza kukuelekeza, lakini pia tuna majaribio tunakupa, lakini pia tutaenda na wewe na tunahakikisha unafanikiwa na kuwa muuzaji mkubwa. Kwa sababu ili uwe tajiri, uwe bilionea, uwe mtu mkuu duniani hapa, lazima uwe tayari kujua namna ya kuuza kwa njia sahihi ili upate matokeo. Lakini pia jifunze namna ya kujadiliana na watu. Ngoja nikwambie, biashara ni majadiliano. Kwa sababu bila kujadiliana, kuelewana na watu, hutoweza kuwauzia watu wengi. Kwa sababu ya kushindwa kushawishi, kushindwa kujadiliana na watu, leo anasumbuka sana kwenye mauzo. Lakini pia tengeneza mkakati wa ufuatiliaji wa wale wateja wako. Je, waliponunua bidhaa zilikuwa kuwaje? Walifaidi? Walipata changamoto gani? Je, wamependa bidhaa, hawajapenda? Huo tunasema ni mrejesho. Mrejesho huwa ni mzuri kwenye biashara kwa sababu unakueleza uimprove wapi au uboreshe wapi, ni wapi pa kufanyia marekebisho. Kuna watu wengi huwa hawataki kupokea maoni, lakini maoni ni kitu ambacho ni cha msingi, hususan kama unataka kuwa muuzaji mkubwa wa huduma, wa biashara, wa chochote kile unachokifanya. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Tuna vitabu vingi vya juu ya uchumi, mafanikio, utajiri, zaidi ya vitabu 30. Lakini pia vipo vya kiroho, lakini pia vipo vya mahusiano. Zaidi ya vitabu 100 sasa tunavyo, vipo sokoni. Ina maana popote pale, muda wote, saa yoyote, ukitutafuta, tegemea kupata matokeo 100% kwenye chochote unachokihitaji. Iwe ni ishu ya mahusiano, iwe ni ishu ya imani, iwe ni ishu ya ndoto, au iwe ni ishu ya utajiri na mafanikio. Mimi nakupa uhakika yote yanawezekana. Utafurahia huduma na maisha yako lazima yafanikiwe na uwe nyota hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.